Nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna ambaye kuna wageni pia wamejitambulisha. Jua kwa wageni wanaweza wakawa mimi nikawa mgeni kwao. Mimi ninaitwa Goodluck Mollel, ni mwenyeji hapa Chato na ni mshirika pia wa hili kanisa. Ndio maana wageni walipojitambulisha na mchungaji akasema wenyeji tusimame tuwakaribishe wageni, na mimi nilisimama. Namna fulani hivi ya kuaminiwa na wazee wetu wanaosimamia kanisa kama hili. Na mimi pia nikijiangalia ni mdogo sana, mdogo. Kuna watu wakubwa, kuna maaskofu, kuna nani, kuna watu wenye ambao wakitajwa kwamba wanakuja kuongoza jambo fulani la kiroho, yaani vyeo vyao, majina yao walivyo navyo vinaendana, lakini sasa kina sisi ni neema tu ya Mungu inatubeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kipekee namshukuru Mungu, lakini pia namshukuru sana baba mchungaji. Mchungaji, Mungu akubariki sana, moyo wako ni wa pekee sana sana. Naongea katika kumaanisha kabisa moyoni. Na mama pia Mungu akubariki sana. Nimependa jinsi ulivyo mwepesi unavyoongoza ibada. Najifunza vitu vingi sana kwenu. Siku nami nikiitwa nikawa mchungaji, si ajabu nipate angalau cha kukitumia cha hapa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaishi hapa Chato kwa faida ya wageni na sio mgeni kabisa. Sio mgeni. Ninasali kanisa la TAG pale Chato Christian Center na familia yangu pia iko hapa Chato. Namshukuru Mungu, wiki iliyopita ila alitubarikia mtoto mwingine, kwa sababu angalau nina watoto wa kutajwa wawili. Bwana Yesu apewe sifa. Wa kwanza anaitwa Genuine, hilo jina ni gumu sana kwa Wasukuma huku kulitaja. Afu wa pili anaitwa Gabriel. Sasa jina la pili ni gumu kuliko la kwanza, ila yote ni mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote wanaendelea vizuri, ingawa wa kwanza afya yake haikuwa nzuri, ndio maana pia nimechelewa kufika. Nilidhibiti afya ikae vizuri ili niweze kuja, maana nilitakiwa kuwajibika kumpeleka hospitali, nikasema hapana, Bwana atampa uzima na atakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu ibada leo ina baraka ya mambo mengi na jinsi ambavyo Roho alikuwa amenisukuma, vitu ni vingi sana bado. Afu nikiwaangalia kuna wengi pia ambao hatujaweza kuwa pamoja wiki nzima. Na kuombea neema ya wepesi. Kuombea neema ya wepesi wa kwenda haraka haraka. Lakini kabla sijaenda moja kwa moja kwenye neno, ili unaendelea kunitafakari, kunifanyia mchakato kichwani. Hivi na yeye kwamba anahubiri. Maliza hizo vurugu zote, nikifika mahali pa kwanza kushuka vizuri, Roho Bwana akafanya ili uwe akili umeituliza. Mimi ni mwalimu kwa profession, kwa sababu naelewa unapokuwa mgeni mahali kuna mtu anaweza kuanza kukuchambua. Hivi anauaje? Mbona kama vile ni mdogo? Sio mdogo. Bwana amenipa mwili mdogo. Na wale waliokuwepo niliwaambia kwa nini nimepewa mwili kama haka. Kananifaa sana. Na nina uwepesi mkubwa, sichokichoki ovyo ovyo. Nafanya kazi ya Mungu vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwapongeze pia kwa jinsi ambavyo nimesikia jambo jema ambalo Mwinjilisti Anton alilizungumza hapa la kumjengea mchungaji pamoja na familia yake nyumba nzuri ya kisasa. Hebu mjipigie makofi kwa hilo. Ilikuwa ni mwaka juzi, nilikuwa na mtu fulani nikapita pale alipo baba yenu au baba yetu hapo nyumbani kwake. Yule mtu aliongea neno ambalo sitalisema hapa. Kwa pale alipo, alivyoongea vile kukaingia neno ndani yangu. Kukaingia mzigo ndani yangu kwamba mazingira yale kwao yameshapita, inabidi wapate mazingira yenye utukufu mkubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini mkiamua ndani ya siku chache tu nyumba ya baba inakamilika. Nimekuwa ni mjenzi wa nyumba nyingi tu.
Najua gharama ilivyo, lakini wepesi pia upo. Maana ujenzi wenyewe mwezeshaji mkuu ni Mungu, na tunamjengea kuhani wa Mungu, wa Bwana. Kwa hiyo mambo yatakuwa mepesi sana. Niwatie moyo, fanyeni kwa haraka. Fanyeni kwa haraka. Wewe ambao unaendelea kuwekeza nguvu kwenye nyumba yako, wekeza kwanza kwenye hii. Hii ni fursa nzuri sana. Alafu niwaombe mkimaliza tu niwape na muda kabisa, naomba isivuke mwezi wa 6 mwakani awe kwenye nyumba yake. Bonge la nyumba ambayo kila mtu akiingia pale anaokoka hata kabla hajaongoza sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mkimaliza kujenga nyumba lifuate gari. Mbona usemi amina? Ukoje? Unasikia kuumia? Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa. Hao wazee wetu hawajaitiwa shida, wameitiwa kumtumikia Mungu alafu wale mbele za Mungu. Mungu awalishe. Kwa hiyo sio vizuri kabisa kwa mzee wetu kama huyu kuendelea kutembea na bodaboda. Bodaboda yenyewe imechoka. Sisemi vibaya, naongea ukweli. Yaani haviendani, ni vitu ambavyo haviendani kabisa. Umri aliofikia, utukufu alionao ni utukufu ambao inabidi uendane na vitu anavyovimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nianze somo liwe hilo, ila naamini nyinyi ni waelewa, mnanielewa vizuri sana. Nimekuwa kwenye makanisa kadhaa na miongoni mwa makanisa Mungu alinisaidia kusimamia baadhi ya vitu vingine vikafanyika. Kuna mtu anaposikia mchungaji sijui anajengewa nyumba, sijui nani anajengewa nyumba, anaona kama vile anafaidika sana, wala anakula anachokipanda. Gharama anayoifanya anayoila huyu baba na familia yake nzima kwa ujumla ni kubwa sana. Usichukulie kawaida. Usichukulie kawaida. Tuwatie moyo. Mioyo yao inapopata furaha na kufarijika ndipo na sisi tunapokea baraka za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nawaomba kabisa, inawezekana. Angalau tukija hapa ibadani kuna kagari ka baba kamekaa kazuri kabisa. Sio anaitwa huko, anaitwa wapi wapi huko, sio wapi kule Mganza, wapi Katoro, wapi Biharamulo. Na yuko njiani anaendesha gari. Tunapishana njiani na magari afu na mbona baba naye anapita na kibodaboda shwa. Amna, sio utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Naombea neema hiyo, Mungu awawezeshe na mambo yanawezekana. Naomba pia na Mungu anipe na mimi neema nishiriki baraka hizi. Mungu ameniita kwa mambo makadhaa kadhaa kwa sasa hivi ninayofanya, miongoni mwa mambo ambayo ninayofanya, na mshukuru Mungu amenipa neema ya kuwa mwongozaji wa ibada za kumwabudu Mungu. Na baadhi ya watu wanaweza kuwa wananifahamu katika hilo. Mwaka jana tulifanya ibada moja ambayo pia tulirekodi. Watu wamekuwa wananiuliza iko wapi, mbona hatuoni nyimbo, hatuoni nyimbo. Kuna wakati tu Bwana anatupitisha, lakini pia kuna fedha ambazo zinahitajika bado zaidi ya milioni kama 9,800,000 kazi hiyo ipate kutoka. Kwa hiyo mtukumbuke katika maombi zile nyimbo zitoke. Kuna watu wananiuliza wengi wengi tu, ziko wapi, iko wapi, imefikia wapi? Ipo na mchakato unaendelea. Naomba Mungu atupe neema, ikitoka naamini itakuwa sehemu ya kuongeza kubariki mioyo ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuendelee. Mimi hayo yametosha. Tunakwenda kumalizia tu somo letu ambalo Mungu alitupatia tangu siku ya Jumatatu. Sijui kama Victor umefika? Victor umetoka. Asante. Tumekuwa na somo zuri kabisa na la baraka lenye ujumbe unaosema maisha ya ibada halisi Mungu anayoyahitaji kwangu. Sitaki niseme kwako, maana sitaki uandike kwako, maana itakuwa ya kwako, itakuwa ya yule uliyesema kwako. Iandikie maisha ya ibada halisi Mungu anayohitaji kwangu. Na maandiko makubwa tumekuwa tukitumia, tukipitia ama tukisimamia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 7, na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 7, na kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 21 mpaka wa 24. Matendo 7:1-7, Yohana 4:21-24. Tukaona ibada ni kitu kilichoumbwa na Mungu na kuwekwa ndani ya mwanadamu. Na Mungu alipoiumba hii hali ya ibada kukaa ndani ya mwanadamu, aliweka kwenye moyo wake, na hakuifunga hiyo hali ya ibada kwamba imuelekee tu Mungu. Aliweka uhuru kwa wewe kuamua, nitumie hii hali niliyopewa na Mungu ya ibada kuielekeza kwa Mungu aliyeniwekea ndani na kuniumba mimi. Ama pia mwingine anaweza kaamua asimuelekezee Mungu ibada yake, akaelekezea kwa miungu. Ndio maana kuna waabudu sanamu, kuna wanaoabudu mizimu, kuna wanaoabudu watu, kuna wanaojiabudu pia, wamejitaja na kujitambulisha kwamba wao ni miungu. Ni maamuzi, lakini maamuzi yaliyo ya baraka sana na yanayobeba thamani kubwa ni maamuzi ya kusema nachagua kumpa Mungu ibada yangu. Nikasema ibada sio kitendo, sio kitendo cha kuja hapa kanisani. Hapo ndipo tunapoanza kukosea. Ibada ni maisha. Kwa sababu wewe mwenyewe jinsi ulivyoumbwa, umeumbwa katika hali ya kuwa ibada. Kwa hiyo muda wote unabidi uwe na ibada. Ibada ni kushiriki utukufu wa Mungu, ni kuwa katika wingu la utukufu wa Mungu. Hauwezi kusema naenda ibadani, it means, ina maana kwamba umeiacha ibada, na utakuwa mtu ambaye ana maongezeko madogo sana ya kiroho katika maisha yako. Ukiwa ni mtu mwenye kusema leo ni Jumapili naenda ibadani, ina maana huko uliko hauna ibada. Wewe mwenyewe umeumbwa katika hali ya ibada. Roho yako ilivyo ni imeumbwa katika mfumo wa ibada. Kwa kujitenganisha na ibada ni kujitenga na Mungu. Kwa Mungu utamfanya kama vile Mungu wa Agano la Kale ambaye anapatikana tu Yerusalemu. Ndio tukasoma kitabu cha Yohana sura ya 4, Yesu akimwambia yule mwanamke Msamaria, akamwambia baba zetu, mwanamke Msamaria anamuelezea Yesu kwamba baba zetu waliabudu huku na nini. Yesu akafafanua vizuri akasema ni kweli waliabudu huku, ila saa ipo nayo yaja ambaye waabuduo halisi hawataabudu tena kule Yerusalemu wala wapi, wataniabudu mimi mahali hapa kutokea ndani, maana huko ndiko Yesu alipolikamilisha hekalu lake na alipojenga madhabahu mazuri ya kudumu ya kumpa yeye ibada. Kwa hiyo unapokuwa kazini kwako Mungu anataka ibada. Japokuwa nyumbani mwako Mungu anataka ibada. Unapokuwa njiani Mungu anataka ibada. Kila mahali, kila eneo la maisha yako Mungu anataka ibada, ili Mungu apate kushirikiana na wewe kila mahali. Mungu si kwamba anakuja kushirikiana na sisi hapa kanisani. Ndio maana unamkuta mwingine hata jinsi anavyofanya hapa ibadani, anafanya ibada ya kulazimisha, kumlazimisha sana Mungu amhudumie. Ukija hapa ibadani unaanza kujikuta kama vile unaanza kutafuta kwanza uwepo. Na ndio maana sisi walokole huwa tunaanza na nyimbo nyimbo, jamani tuanze ibada yetu, tuanze kwanza kuimba, tutafute wingu. Kwa nini tutafute wingu? Kwa nini muda wote hatukuwa tunatembea na wingu? Kwa nini? Tuyalete mawingu tuyakutanishe hapa.
Amen.
Hii ibada ya Jumapili kama ya leo ni ibada ya kutukutanisha, ni kutaniko kuu la ibada zetu wote kwa pamoja. Leta ibada yako, unaleta ibada yako, unaleta ibada yako. Tukiziunganisha zile ibada tunapata ibada kuu yenye nguvu sana kuliko kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haya ndio maisha Mungu aliyokusudia tuyaishi. Sio maisha ya kuwa msela kule nje alafu ukirudi huku ndani unakuwa mtakatifu. Hatujaitwa kuwa hivyo. Sio maisha kule nje hauna ujasiri wa kumtaja Kristo, ila hapa ndani unasikia amen. Ianzie kule nje kule, itakuwa ina nguvu sana utakapokuja hapa ndani. Ibada sio kitendo kama hiki tulichokuja kukutana na kukaa kwenye kiti hapa, tunasimama, tunaomba, tunafanya. Hapana, ibada ni maisha.
Adui anachokifanya ni kukukosesha kabisa usiwe mtu wa ibada. Kuna mtu ananielewa jamani?
Amen.
Tukaona mambo manne makubwa yanayoleta maana ya ibada halisi. Sitayapitia hayo. Naomba niende moja kwa moja kwenye hiki cha leo kwa sababu pia ya muda. Ijumaa tulipitia pointi mbili kuu zilizokuwa ndani yake kuna vipointi viwili viwili angalau. Nitapitia tena kwa haraka hizo pointi ya matokeo ya ibada halisi kwa muamini. Matokeo ya ibada halisi. Wale ambao tulikuwa Ijumaa, usidhani kwamba ndo hii siku ni mpya, kwa hiyo usikute kuna vitu vikaja tena vingine vipya. Matokeo ya mtu kuwa na ibada halisi. Anyway, kwa kutaja kunasikia tu nirudi kutaja ibada halisi, maana kichwa kinasema maisha ya, nimesemaje, maisha nini? Maisha ya ibada halisi Mungu anayehitaji kwangu. Sasa kuna neno ibada afu kuna neno halisi. Sio kila ibada inayofanywa ni ibada halisi. Sio kila mtu anayekuja kanisani na kusema anamwabudu Mungu, si kila mtu anamwabudu Mungu. Na ndio maana mstari wa 23 wa kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4, Mungu anasema kwa maana Baba awatafuta watu kama hao. Anawatafuta wapi? Kwenye makusanyiko. Anawatafuta. Ina maana kwamba kuna wengi wanaomwabudu ila si katika halisi. Na wanaotafutwa na Mungu, wale the precious one, wale wenye ubora, ni wenye halisi, wenye kweli ndani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiachilia ibada halisi muda huu, inanyoka moja kwa moja mbinguni kwa Baba. Baba akisikia hiyo ibada ataagiza haraka sana malaika, nendeni pale Mpogoroni, kuna mtu anaugusa moyo wangu. Na kuomba tu, kwa sababu umeamua kuokoka, zamia jumla kwa Yesu.
Amina.
Fuata huu mwongozo, kwa sababu ukiwa ni mtu ambaye umeokoka alafu upo nusu nusu, hautamfaidi Kristo uliyemfuata.
Amen.
Ili umfaidi Kristo uliyemfuata, lazima umzamie jumla yeye, ili yeye apate kujidhihirisha vizuri katika maisha yako.
Amen.
Usipomzamia Kristo vizuri, udhihirisho wa Mungu utakuwa mdogo sana katika maisha yako. Alafu kuna maeneo mengi utakuwa unamuelewa Mungu. Kuna mahali utakuwa unataka kujibu hakujibu, alafu utabaki unamlalamikia Mungu. Siku zote Mungu amejikamilisha, wala Mungu hajawahi kuwa na shida. Wenye shida ni sisi wanadamu. Sehemu yetu sisi hatuifanyii haki, alafu tunataka haki ya Mungu ifanye kazi ndani yetu. Ni ngumu sana. Kwa maana andiko linasema katika Warumi, kwa maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki, amani na nini? Na furaha. Mungu anisaidie nisinane sana. Ibada, kuna ibada alafu kuna halisi. Kwa hiyo si kila anayefanya ibada ni ibada inayofika kwa Mungu. Lazima iwe na sifa ya kuwa halisi. Ibada yenye sifa ya kuwa halisi ni ibada, sharti la kwanza, ibada yenye uwezo wa kuugusa moyo wa Mungu. Hicho ni kigezo cha kwanza cha kuifanya ibada iwe halisi ya kufika kwa Mungu. Alafu nikasema jambo la pili, iwe ibada isiyoweza kufananishwa. Yaani unapomwabudu Mungu, mwabudu Mungu kwa namna ambayo hakuna chochote unachokiweza kukiabudu kama unavyomwabudu Mungu. Hakuna mwanadamu anayeweza kumpa heshima anayostahili kumpa Mungu.
Yaani mpe Mungu vile ule ubora wako wote unaoweza kuufanya, ambao kwa mwingine huwezi kumpa. Sijui kama kuna mtu ananielewa ninachokisema. Ibada halisi ni ibada iliyo kuu sana isiyofananishwa. Na nikawa nasema heri wewe mlokole ambao umemfuata Kristo, alafu kwa neema tu ya Kristo ukaingizwa kuwa mshiriki wa ibada kuu hii. Nikasema pia ibada halisi ni ibada isiyokaririka. Hatutumii uzoefu wa ulokole nilionao kwamba mimi kanisa letu la FPCT Bogoroni tukienda pale tunaanza na wimbo wa kitabuni, nyimbo za wokovu, tukitoka nyimbo za wokovu pale sijui inafuata nini, inafuata hiki, inafuata. Hakuna hizo. Ibada halisi ni ibada isiyokaririka kwa sababu haujiongozi, sijui nitumie lugha gani? Si akili zako zinazofanya kazi kuifanya hii ibada halisi, bali ni katika uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huwezi ukamwabudu Mungu kwa kutegemea akili zako, ni kwa kumtegemea Roho atakayekushurutisha kumwabudu Mungu anavyotaka umwabudu, lakini si kama unavyotaka wewe. Maana viwango vya kutaka kwako wewe kumwabudu Mungu ni vidogo sana kuliko vile ambavyo Roho Mtakatifu anatamani avitumie ndani yako kumwabudu Mungu. Naongea kama lugha fulani ngumu, lakini naomba Roho Mtakatifu akueleweshe ninachokisema. Ukimwabudu Mungu kwa akili zako, utafikia kwenye kiwango cha kuwa na ibada halisi. Ibada halisi inahitaji uvuvio wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana pointi ya nne nikasema hivi, ibada halisi ni ibada inayoongozwa na Mungu mwenyewe kwa Roho wake Mtakatifu. Lazima uwe na ujazo mwingi wa Roho Mtakatifu. Akushtue. Ile muda uko busy pale unafanya biashara yako, unasikia tu, nasikia nguvu za Mungu zimeshuka. Haikuwa kwenye akili yako, haikuwa kwenye ratiba yako, alafu hata iendani na mazingira. Alafu Mungu muda huo ndio unasema nyanya sijui shilingi ngapi, hapo ndio unasikia bubujiko kubwa la kumuinua Mungu. Anakuja mteja anakuuliza nyanya shilingi ngapi, unamjibu robo sakaraba ya mandaraba kasa. Alafu nyanya zinauzika huku unanena kwa lugha. Mwisho kuona hiyo, mwisho unaelewa unachokizungumza. Ni mwalimu unaingia darasani unafundisha pale, unapoanza kufundisha tu nani zako pale mada yako ya siku, kanda raba kasaka. Wanafunzi hawakuelewi, wewe zama rohoni, achana na wanakuelewa, sikuelewi itajulikana mbele ya safari. Mungu wetu tunamfungaga mfukoni sana tunapokuwa kule nje. Tunamweka sana mfukoni na ndio maana hatusaidii mambo maeneo mengi. Umemweka mfukoni Mungu ni ngumu sana. Magonjwa mengine hayahitaji Panadol. Hayahitaji macetrizine, sijui madini nini hayo, hayahitaji ya mambo. Yanahitaji tu kumwangalia usema karaba kasaba una mapepo, toka kwa jina la Yesu. Tena ni hospitali unaambia sitaki kelele, unajua pepo pale hospitalini. Toka kistaarabu kabisa, ondoka mwache. Pepo linaondoka, alafu nasema unamuongoza sala ya toba, sema Bwana Yesu. Alafu unamaliza unamwambia nenda nyumbani umepona. Unampa pepo Panadol. Watu wa afya mlioko mahali hapa, mnaelewa ninachokisema, namaanisha kabisa. Kuna magonjwa hayahitaji Panadol. Hayahitaji kabisa, inamhitaji tu Yesu. Ili uyajue kwamba hii sio ugonjwa wa kuhitaji Panadol na vitu gani hivyo. Ni mpaka uwe mtu wa ibada. Ni mpaka uwe mtu wa ibada. Nasema ni mpaka uwe mtu wa ibada. Hizo nyanya zako unataka ziuzike, kuwa mtu wa ibada. Mweke Yesu wazi wazi kabisa. Anakuja huyu mteja, nyanya shilingi ngapi hizi, sijui vitunguu vitu gani? Raba kanda raba kasaka. Da raba kanda rabo saka kuna mpa hata. Yaani aelewe, anashangaa tu anapokea nyanya hapo anakupa nawe hela hapo ameondoka. Masaa mawili unauza kibanda chako chote kinaisha, unaenda nyumbani. Zako anakesha mpaka jioni, jioni unamia soko la jioni, wewe umeshaenda kulala huko kwa Yesu. Mungu hajatuitia maisha magumu sana. Anasema maana anatusumbukia sana kuliko tunavyoweza kujisumbukia wenyewe. Anasema tazameni ndege wa angani, wanakula, wanakunywa, hamna anayewalisha, anayehangaikia. Anasema si zaidi sana wewe. Kinachotupunguza Mungu asitutendee kama alivyosema ni uhusiano wetu tulionao na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tamani kushiriki na Mungu, uwe mshirika na Mungu.
Amen.
Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho. Mimi nataka ushirika na wewe. Victor, hajaja Victor, mbona si nataka kinanda kiwepo hapa. Mimi kinanda kikiwepo kinanipa upako. Victor, njoo huko mbele tu tuendelee na neno. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho. Mimi nataka ushirika na wewe. Ongeza sauti, mwambie Bwana.
Mimi nataka ushirika na wewe,
Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho.
Roho. Mimi nataka ushirika na wewe.
Nakumbuka siku moja anatembea barabarani nikakutana na mtu akanisalimia. Akanisalimia. Nilikuwa rohoni vizuri kabisa, nilikuwa rohoni. Ila nisalimia habari za asubuhi. Nikamjibu Rama Kandara Bakasa. Alafu nikampita. Hiyo ndio ikawa salamu yangu. Ameelewa hajaelewa atajua yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hamna kitu chenye raha kama mtu wa ibada. Mtu wa ibada usiogope chochote. Acha hiyo aibu, weka aibu pembeni. Unapokuwa umeokoka mlokole, achana na aibu za kijinga. Zitakuponza sana. Unafanya kama vile wewe ndio umeelimu, wewe ndio una elimu sana, you look so smart than the Holy Spirit. Achana na hizo. Kuna wale ma professionals wale wakuona kwamba sasa hapa nikimuonyesha Yesu my profession itapungua. Wewe mwenye profession ni Roho Mtakatifu. Mwenye madegree na ma PhD ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Mpe nafasi ya kusaidia.
Amen.
Ako ka elimu akatakusaidia kabisa. Wewe uwezo ulionao hautakusaidia chochote. Usiishi kwa uzoefu wowote, ishi kwa ibada. Ishi kwa ibada, Roho atakuwa anafanya sana kuliko wewe.
Amen.
Alafu matokeo yatakuwa makubwa, alafu watu watakuwa wanakushangaa. Alafu akikuuliza unasema wala sio mimi, bali ni aliye ndani yangu.
Amen.
Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho. Mimi nataka ushirika wewe. Hebu imba wimbo tena.
Mimi nataka ushirika na wewe, Ewe Roho.
Kazini kwangu,
Mimi nataka ushirika na wewe.
ushirika huu ni ibada. Mimi Bwana,
Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho.
pale nyumbani, chumbani kwangu nishiriki na Roho Mtakatifu.
Mimi nataka ushirika na wewe.
Mimi nataka ushirika na wewe. Shambani kwangu mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho.
Mimi nataka ushirika na wewe, Roho. Mimi nataka ushirika na wewe.
Baba, kwenye biashara yangu mimi nataka ushirika.
Na wewe.
Uniuzie mboga, uniuzie nchima boyo, uniuzie. Roho Mtakatifu akuuzie. Kanda rabakasamana. Mimi nataka ushirika. Kwenye duka lako la nguo, Roho Mtakatifu akuuzie hizo nguo. Ile chumba kwanza nilipo kabla sianza kuingia nikashtuka kuona kwamba nimejiandaa kwa kitu ambacho sicho nachokwenda kukifanya. Wanafunzi mnanielewa vizuri hiyo pressure itakayotokea. Imagine mtihani wa kesho ni physics, alafu leo ulikuwa unasoma Kiswahili. Alafu unajua wanafunzi wengi tunasoma kwa kazima moto. Hatusomi miaka yote, alafu tunakuja kusoma tumie siku mbili nisome ya darasa la kwanza mpaka ya form 6. Nikajiandaa namna, nikaingia kwenye chumba cha mtihani. Nilipokuwa nakaribia ndo nikashtuka, kumbe sio somo lenyewe. Pressure ikapanda, nikaogopa sana. Ni ambao sio wanafunzi, hii haiwahusu, naongea na wanafunzi kidogo. Nikawaza, maana ilikuwa ni chuoni. Chuoni kuna option ya kutokufanya mtihani uje kuomba kufanya special. Ukifanya ile special ukifeli ndio imekula kwako. Utapata nafasi nyingine tena. Nikasema au nije kuomba special, niombe udhuru.
Nikasikia ndani utafanya hivyo hivyo. Nikasikia msukumo, utafanya hivyo hivyo. Hapana, utafanya hivyo hivyo. Nikaingia kwenye chumba cha mtihani. Ilikuwa unajibu maswali matatu tu. Ila ni heri ujibu maswali 50. Ilikuwa ni maswali matatu tu, lakini ni heri ujibu maswali 50 ya haraka haraka. Ni maswali matatu lakini unajaza peji zaidi ya mavitabu zaidi ya vitabu 4 kutoa maelezo. Yakaletwa maswali matano. Nilipofungua swali la kwanza, nikafungua swali la kwanza silijui, swali la pili silijui, swali la tatu silijui, mpaka la tano silijui hata moja. Nikaligeuza ule mtihani nikaugeuza juu chini, ukalala juu chini. Nikafunga macho nikasema, Mungu, sijui nifanye nini hapa. Nikatulia hata siombi. Nikakaa kwa dakika kadhaa na tafakari. Sasa hapa kilichoniingiza ndani ni nini? So unaona, si ni bora tu nisingefanya. Kilichonitia moyo nilipoinua macho nikawa naangalia wenzangu, chumba kizima kila mtu ameshika tama, aliyeshika tama, anayehuzunika, aliyeinama. Nikasema kumbe shida haipo kwangu mwenyewe. Ikanitia nguvu. Nikasema maana nizani kwamba sasa mimi ndo ambaye sijajiandaa, ndio mwenye shida. Yaani hilo jambo likanitia nguvu sana. Nikasema hapana. Nikachukua ule mtihani, nikajaza ndani yangu nzima, nikaandika, nikaanza kujibu swali la kwanza. Yaani sikutaka hata kuchagua, maana sijui yote. Kwa mimi sina swali la kuchagua. Mimi nikasoma swali, nikaanza swali la kwanza, nikalisoma, nikaanza kujibu. Nilichokuwa nakijibu usiniulize, sijui. Naandika, niliandikishwa na Roho Mtakatifu ile siku nikashangaa. Naandika tu, naandika. Hivi unanielewa ninachokizungumza? Unaandika kitu ambacho kijui, yaani unajibu kitu ambacho kijui, afu unaandika kitu ambacho kijui. Kinanilicha kwanza kikajaza, nikainua mkono, naomba niongezee. Wanakeraga wanafunzi wa kuomba na nilia kuongeza. Wanakera. Nikaomba hapo, nipo kwenye swali la tatu. Swali la pili lilikuwa la lazima. Nikajibu, nikamaliza, nikawa wa pili kumaliza kujibu mtihani. Nikainama nikasema nakushukuru Mungu kwa kunisaidia. Nikanyanyuka, nikaukusanya, nikaondoka. Matokeo yakaja, robo tatu ya darasa zima wamefeli. Bwana akanineemesha, nikafaulu na B+. Mpaka leo nikijiuliza, nikishika juzi ile transcript yangu naangalia hilo somo nalikumbuka, maana alikuwa anatufundisha lile somo, alikuwa ni sister fulani, alikuwa anatuchukia lile darasa kwa akataka kutukomoa, na kweli aliwakomoa wengi, ila sio mtoto wa Yesu. Mimi nataka ushirika na wewe kila mahali kwangu, mimi nataka ushirika na wewe. Imba tena,
Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho.
Mambo yako hayatakuwa magumu. Hata utakapokutana na maswali magumu, Roho Mtakatifu atakupa majibu, au utabaki una amani. Matokeo ya mtu mwenye ibada halisi, ama matokeo ya ibada halisi kwa mwamini. Matokeo ya ibada halisi, matokeo ya kuwa na ibada halisi. Ibada halisi ni ibada idumuyo. Moja ya sifa ya kuwa ya ibada halisi ni muda wote kuwa katika ibada, katika wingu la kumtukuza na kumwabudu Mungu wakati wote. Jambo la kwanza tulilipitia kusema, kabla sijaingia kwenye jambo la kwanza, nisema maisha ya kudumu katika ibada.